Kuna mfalme.
Ya endelea kusubscribe Nyayo TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa kamili. Mbunge wa Morogoro Babu Tale hivi hapa karibuni, wezi walimuingilia nyumbani kwake na wakataka kuiba. Basi Babu Tale alijitokeza na kupambana nao. Hebu sikiliza Babu Tale alivyosema na jinsi alivyopigana na hao wezi waliotaka kuiba nyumbani kwake.
Wamesikia hapa kuna Ukae Festival, wamekuja kujaribu maisha yao kuiba.
Unahisi hili tukio linatokea mara kwa mara au ni
Hapana, leo vitu vingi vitatokea, hiyo kwa gazeti tu.
Na tayari umeshapigia simu polisi.
Ya, nishapigia simu polisi, wanakuja kuwachukua. Okay. Niambie bosi. Shwari. Poa kabisa.
Ina maana hawa sasa mliowakamata wezi mnachukua hatua gani kuhakikisha mhalifu?
Si ndo wapo pale mikononi mwa usalama, baada ya hapo wanakwenda polisi. Hilo.
Babu Tale kusema Je, tamasha itakuwa ni mara kwa mara?
Jamani, msikie karibu corona.
Sawa.
Unasema?
Hapa Kiroka, je, tamasha itakuwa ni mwendelezo mara kwa mara?
Kila mwaka tutakuwa tunafanya hapa. Hapa kikubwa tunashangilia kile ambacho tumepewa na serikali. Unaona hii barabara ambayo leo hii unaona ina vumbi. Njoo hapa baada ya miezi 4 utakuta mkeka hapa ambao tumepewa kilomita 15 kutoka Bigwa mpaka katika Kiziwa. Hii ni juhudi ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, na alipoingia madarakani akasaini hii barabara tupewe. Kwa hiyo kama nakumbuka niliomba kilomita 40 na zile kilomita 40 zipo ambazo nimeomba kwa Mheshimiwa hayati Magufuli. Mama kwanza alipofika tu kwanza wakati tunafanya process ya zile nikagongwa na hizi 15. Nikipata 35 mimi nimemaliza, na brother yangu Innocent Kalogeles anaziunga na zile 40 ambazo tuliziomba pamoja kwa Mheshimiwa Rais, tunakuwa tunasogea mpaka Kibungo. Toka mbali.
Mheshimiwa, mbali na barabara, niliweza kupiga story na mmoja ya mwananchi asubuhi kabisa, akasema kwamba mbali na barabara kile nyingine ni afya. Je, kwenye hili unalizungumzia vipi mheshimiwa?
Tumepata vituo vya afya vinne kwenye jimbo langu, na hiki kimoja cha hapo ni kidogo, lakini pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu juzi nilizungumza naye akanipatia milioni ya, yani kunijengea vituo vya afya vyote vinne ambavyo vinakuwa viko bora kabisa. Kwa nini nimeleta tamasha hapa? Kwa sababu pia ni kukaa karibu na kituo cha afya. Media pia zitakuwa zinaona nini kile kinachoendelea na kile ambacho nimeomba. Watu tuwe tu kweli. Watu walitusahau sana huku na kulisahaulika nyumbani. Sio? Kwa hiyo kutengeneza awareness, kuleta watu waje huku kuona vitu ambavyo Morogoro vijijini tunavyo, kusini mashariki vipo. Kesho na kesho kutwa tutaleta impact kubwa kwenye jamii.
Mheshimiwa, wakati nimefika hapa nimepata kufahamu kwamba kuna watu wana vipaji vingi sana, na leo ni tamasha la muziki, lakini nimepiga story na kijana, yeye anasema kuna vijana wenzie wengi ambao wanafanya vizuri kwenye mpira. Hii tumejipanga vipi sasa kuwagusa na hawa pia?
Na nimeleta jezi katika timu za mpira, na timu 111 kwenye jimbo langu. Ndani ya hizo timu 111 kwenye jimbo langu, na timu zote zimepata jezi. Kwa hiyo na nimeleta jezi, nimeleta mpira. Kwa hiyo all in all tunajiandaa kwa ajili ya kukuza vipaji nyumbani. Sio tu mpira bro, kuna boxing hapa. Kwa hiyo nimeleta pia na ni gloves za boxing pia. Kwa hiyo dhamira ni hii ni kwenda kutekeleza na kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza nini? Kwa hiyo kwenye kutekeleza ilani, kwa hiyo lazima tusaidie vijana, michezo, tusaidie afya, tusaidie elimu. All in all tuko vizuri, tunashukuru Mungu.
Morogoro ni sehemu nzuri sana. Umeshamshauri Diamond kuja hata kuwekeza huko, kwa sababu tangu nimefika nimeona kuna mandhari mazuri sana. Alikuwa anapanga kutengeneza mansion yake ama ndo anajenga sasa hivi. Hujafikiria huko na milima hii labda angekuja kukaa huku?
Diamond ni Mluguru yule. Kwa leo akija nadhani huwa anakuja siku za matatizo tu, nimefiwa, nimefiwa. Leo anakuja kwenye starehe. Kwa hiyo akija kwenye starehe atapata ubongo wake utakuwa umerelax. Kwa hiyo anaweza akaona jambo na akafanya jambo. Hii milima inahitaji kuendelezwa. Ukijenga kigorofa chako pale, tunakuruhusu ujenge vizuri, watalii waje. Yeah.
Jana katika msiba Sallam SK aliahidi kwamba kuna pesa atatoa kutoka Wasafi, kuna barabara itengenezwe kufika mpaka kule kwako. Je, ile barabara imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Sheria unajua wewe huwezi tu kuwa tajiri ukatengeneza barabara iko chini ya serikali kuu, TANROADS. Kwa hiyo alisema kwa utashi wake, lakini kipindi kile ilikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo angeendelea kushadadia ingenichafua mimi ambaye nilikuwa naingia kwenye mapambano. Kwa hiyo akaambiwa kaa pembeni mwenzio apite. Nimepita nimeenda kuomba serikalini direct. Kwa hiyo serikali imenipa barabara kilomita 15 ambazo ziko tayari na tenda imeshatangazwa. Kwa hiyo yote anataka kuamini hayo, amtafute manager TANROADS mkoa wa Morogoro au wilaya, atampa majibu mazuri.
Okay, mheshimiwa, nikiondoka kabla sijakuuliza hili itakuwa sijatendea haki watu ambao wao wanalalamika na kulijaji sana ili swala wewe kuhusishwa kimapenzi na yule mwanadada ambaye alikuwa Miss Tanzania.
Hilo swala la kipumbavu kabisa, achana nalo. Yeah.
Unalipi la kusema mheshimiwa?
Sina hilo, achana nalo la kipumbavu. Mpumbavu ndo anawaza upumbavu. Nishaongea sana kuhusu Flaviana ni dadangu, achana naye.
Waukae Festival inaweza kuwa ni sehemu ya utalii ikaitangaza Morogoro sehemu nyingine. Tumeona Mheshimiwa Hamis Kigwangalla jana usiku ameongelea swala la utalii kwamba angepata dakika 10 angewezesha Tanzania kuitangaza katika EPL. Ulikuwa moja kati ya watu ambao walishiriki katika Urithi Festival. Unafikiri bodi ya utalii nini iangalie ili kuweza kuitangaza Tanzania zaidi kama Rwanda?
Unaona leo niko nyumbani. Kuna vitu kibao zaidi hata ya Rwanda hapa Morogoro. Tuna mito tu 142 43 mito ambayo inatiririsha maji. Hiyo ni baraka ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tuna milima Mount Uluguru ipo mizuri. Tuna huku ndipo panapotoka best spice in East Africa. Kuna vitu vingi, kuna mpunga, yani ardhi ya Morogoro vijijini unapanda kila kitu na kinamea. Si ndio? Hali ya hewa ni kama unavyoiona. Hujavaa koti wala hujavaa ni nguo nzito. Baridi ipo katikati inakufavor. Hii ni sehemu ambayo ya kuleta wageni waje wa enjoy. Na ukifika Kinole kuna sehemu ya utalii kabisa, watalii kibao wanakuja. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa mheshimiwa.
Naomba niende nikaone na nini amalize.
Sawa mheshimiwa, tunaona umeanzia Kiloka. Je, tutarajie labda?
Mimi na tarafa tatu.
Ndio.
Hii ni tarafa ya nini ya Mkuyuni.
Sawa.
Kwa hiyo hapa nipo kwenye tarafa ya Mkuyuni. Mwaka unaofuata tutaenda tarafa ya Ngerengere, mwaka mwingine tutaenda tarafa ya Mikese. Kwa hiyo tuko vizuri.
Sawa. Sawa sawa. Hongera sana mheshimiwa.
Asanteni sana.
Wasafi Festival vipi?
Leo tunazungumzia Waukae Festival. Tupo kwa ajili ya Waukae Festival.
Lakini ni bosi wa Wasafi na kujua kama nayo ipo.
Leo tunazungumzia Waukae Festival.
Kwa hiyo kuhusu swala la Wasafi Festival imekuwaje?
Itakuja tuzungumzie Waukae Festival jamani.
Sawa mheshimiwa. Huyo ni mheshimiwa.
Hapo watu kibao hapo tamasha. Maana mnapochukua kamera kama huko wasanii wapo kibao, bado mkachukua wasanii mnatuona kama si wasanii kati walo nendeni huko.
Acha majibu hivyo na wewe bwana.
Sio jibu huko, sisi naongea ukweli bwana mjomba na wewe bwana.
Piga Kwa hiyo unaona watu waliowaleta hapa nyinyi mmewaona hawana akili.
Unaona sisi tunaiba, sisi tunaiba nini? Tunaiba iko wapi?
Kwa hiyo mpaka mnaletwa hapa nyinyi mnaonekana hamna akili, si ndio? Kwa hiyo waliowaleta hapa hawana akili.
Aloibiwa iko wapi sasa?
Lakini si mlikutwa na vitu.
Unamtaka na unataka afungue kesi.
Afu vitu tulikuwa wapi alokutwa navyo?
Wewe.
Sasa kwa nini yeye hawataji nyinyi kama ndio watu ambao mlikuwa mmemwataka?
Sisi hatujamgea hela yake, ana bajaji.
Kwa nini?